Jamani ndugu waandishi.
Waandishi tena?
Naomba wanisikilize, najua wataangalia hii interview. Kwenye upande wa house girl, jamani naomba tu niongee ukweli, mtu asichukie. Kwenye upande wa house girl, couple ambayo ni couple pendwa sana ni couple yangu mimi na Tasha.
Mnajivutia kwenu.
Hapana.
So uongo, kasome comment.
Hapana. Wewe fuatilia tu utagundua hicho kitu. Kwa hiyo mtunzi wetu wa story angetupendelea kwenye story nyingine tena. Si umeelewa?
Kapo iendelee.
Kapo iendelee, tusiwakwaze mashabiki. Kwa nini tuwakwaze mashabiki wakati sisi tupo? Kwa hiyo ili tuendelee kupata kitu kizuri, unajua watu angalie kwa jicho la pili.
Bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Nikukaribishe na niseme asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu. Kama bado huja subscribe utakuwa unapitwa na vitu vingi sana vya msingi na vyenye maana kabisa kabisa. Na kufuatia kwenye kile ambacho umekizungumza ama kile ambacho umekihitaji ama kile ambacho umekitaka, mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, na leo ndo tumekuletea. Wengi sana walisema kwamba kwa nini utuletei ZATITY na mumewe Mr. Tasha. Moja kati ya kapo ambayo nisiposema inafanya vizuri kwenye YouTube channel ya Busati TV kupitia kunako tamthilia ya House Girl, kwa maana kwamba mdada wa kazi na kuwa stendi yake. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao tayari umeshafuatilia, bila shaka unafahamu maunyama ambayo Mr. Tasha ameyafanya na maunyama ambayo ZATITY ameyafanya. Wengi walikuwa wamesema kwamba hebu tuletee hawa watu. Kwa nini tuletee hawa watu? Kapo ya kwanza nimeshakuletea Kai na Zuu. Kama bado hujaiona, nenda kwenye YouTube channel ya Nyundo TV, utakwenda kuitazama, lakini kwa sasa ni ZATITY na Mr. Tasha. Tuanze wapi? Mwanamke au mwanaume?
Ladies first.
Ladies first.
Mambo?
Poa, mambo.
Uko poa?
Niko poa.
By the way umependeza.
Asante.
Ni mume ambaye anasababisha haya ama superhuman? Wewe mwenyewe?
50-50.
50-50 maana yake nini mzee wangu?
50 kwa 50.
Akiwa na maana gani?
Kwamba mume anapambana lakini pia mwenyewe anajiweza.
Kumbe hii na wewe kwako unayo hii, eh?
Ni kweli hiyo ninayo. Lakini pia usipende kusifia sana wake za watu wamependeza mbele ya wanaume zao bwana.
Naam, nashukuru kwa kuweza kupata nafasi. Bila shaka tumekwepana kwepana sana ama tumebishana, mwisho wa siku tumekutana. Niseme asante kupata nafasi, lakini nakuuliza maswali mengi kwa niaba ya wafuatiliaji. Nilijaribu kuposti picha yenu ZATITY na mumeo Mr. Tasha, nikasema kwamba mathalani tukakutana na hawa watu, kitu gani ambacho ungetamani uwaulize? Swali la kwanza watu walitamani wafahamu, ZATITY ni nani hasa?
ZATITY. ZATITY kama ZATITY. ZATITY ni niseme ni mtu, ni mwanamke au msichana ambaye ni mpole, napenda kila mtu, napenda usawa, sipendi maneno, sipendi majungu. Yaani mimi ni mtu ambaye napenda amani na pia mimi ni mtu ambaye napenda sana kujitenga. Yaani napenda sana kuwa peke yangu muda mwingi. Huyo ndo ZATITY.
Hii kuwa peke yako huwa inakusaidia?
Ndiyo. Naweza kusema labda ndo nilivyolelewa au ndo mfumo wa maisha ya nyumbani kwetu. Kwa sababu mimi jinsi nilivyolelewa, nimelelewa tofauti kidogo. Yaani sikulelewa ile kuwa huru. Yaani ni mtu ambaye nikitoka shule nyumbani, nikitoka nyumbani ni shule. Kwa hiyo muda mwingi sana nilikuwa nautumia nikiwa nyumbani. Kwa hata nilivyokuwa kama sina kitu cha muhimu siwezi kutoa mguu wangu nyumbani. Kwa hiyo mimi sio mtu wa kutoka, yaani mimi ni mtu ambaye napenda sana kushinda nyumbani, kulala, kuingia TikTok, hivyo hivyo ndio vitu ambavyo navipenda.
Na jina la ZATITY ndio jina lako ambalo wazazi wamekugea?
Hapana. Sio jina langu. ZATITY ni jina la sanaa, lakini mimi naitwa Christina Barnabas. Yeah.
Unaija mkoa gani wewe?
Mimi ni Mchaga. Mixa Mtanga.
Mchaga na Mtanga. Yes. Mzee wangu ulisema?
Mimi ni Mdengereko.
Mdengereko.
Mdengestani.
Tunatengeneza nini hapa? Mdengereko na Mchaga nini tunakipata hapa?
Kwa sababu inafahamika kwamba Wachaga ni watu ambao wana akili nyingi sana na hasa katika masuala ya utafutaji, umeelewa? Lakini pia Wandengereko tunatambulika na watu wenye hekima, wenye busara kubwa sana. Kwa hiyo sasa watu kama ukiunganisha pamoja, kuna kitu kikubwa sana kinachopatikana hapo.
Sawa, kwenye familia ya Busati TV nani ambaye alikuwa kwanza kuingia kati ya yako ZATITY na MR. Tasha?
MR. Tasha.
Kwamba wewe ulimkuta.
Yes, mimi nilimkuta.
Na mlianza kushiriki pamoja kwenye tamthilia ipi?
Mimi na Tasha tumeanza kushiriki wote kwenye tamthilia ya House Girl. Baada ya mimi ndoa yangu ya kwanza kuwa imefika ukomo. Kwa hiyo yeye akawa kama rafiki mzuri kwangu. Mwisho wa siku tukaja kuwa mke na mume ambao tunapendana sana.
Umeniwaisha mimi kwa sitamani kuingia sasa hivi kwenye masuala ya ndoa. ZATITY ana watoto wangapi? Watu wanatamani wajue ZATITY wao wamjue leo.
Hapana. Sina mtoto ila inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia nitakuwa nao.
Hajaolewa lakini.
Hapana, bado sijaolewa.
Maana watu wanaweza kuwa wanajiuliza huyu mke wa mtu sio mke wa mtu au
Bado sijaolewa, labda tumuulize Tasha ananioa lini.
watu wanasema eti lini?
Inshallah Mungu akipenda.
Kila la heri.
Kila la heri tunasema inshallah.
Na sanaa kwa ujumla ulianzaje?
Mimi sanaa ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda tokea nikiwa mdogo. Nilikuwa niko darasa la 4. Lakini ambaye mtu alifanya nikaipenda sana sanaa zaidi ni mama yangu. Kwa sababu mimi wakati nasoma, mama yangu alikuwa ananiambia ni binti yangu, mama yangu mimi anapenda sana kunisifia. Anapenda sana kuniambia nimezaa mtoto mzuri sana.
Mama anapenda kusifia mwanae.
Sana. Kwa hiyo alikuwa ananiambia ni mwanangu, kwa jinsi ulivyo natamani usome. Ukiwa mwandishi wa habari au ukiwa muigizaji itanifanya nijisikie vizuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ananipa motisha kwamba okay, kumbe inawezekana mimi kuwa kuigiza, kwa sababu mimi ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda. Nikikaa kwenye TV nikiona mtu anaigiza natamani na mimi siku moja niwe muigizaji. Kwa hiyo nilikuwa nikikaa na mama hivi, alikuwa ananiambia mwanangu, natamani uje usome sana, uje kuwa mwandishi wa habari au muigizaji. Kwa hiyo yeye ndio mtu ambaye alikuwa ananipa moyo mara kwa mara. Na alikuwa ananiambia kabisa ni muonekano wako na nini unafiti kabisa kwenye swala zima la sanaa. Kwa hiyo yeye ndo ambaye alinipa nguvu zaidi ya mimi kuendelea kuipenda sanaa. Lakini sanaa ni kitu ambacho mimi mwenyewe nilikuwa nakipenda sana. Japokuwa nilichelewa kuianza kutokana na mambo mengine mengine na kusoma, lakini nashukuru Mungu kwa hapa nilipofikia.
Ulianzaje au vipi ulijijua kwamba una kipaji cha kuweza kuigiza au ndio yale maneno ya mama ukayavaa ukaingia?
Hapana, si mimi nilikuwa naipenda mwenyewe sanaa na nilikuwa naamini kwamba ninaweza. Unajua kitu chochote ambacho unatakiwa ukifanye, kwanza unatakiwa mwenyewe uamini kwamba hiki kitu nakiweza, naweza nikakifanya. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kuangalia movie za Kihindi. Nilikuwa napenda sana kuangalia movie za Kihindi, nilikuwa napenda sana kumwangalia Elizabeth Michael alichokuwa anakifanya. Kwa hiyo nikajikuta navutiwa sana na jinsi anavyofanya, anaigiza na nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikikaa, kwa mfano labda nimekaa labda niko na ndugu zangu, unakuta labda tunafanya kama tunaigiza. Unaona? Alafu mimi ni mtu ambaye napenda sana kulia. Kwa hiyo hata kama nikiwa nimekasirika, yani kwenye maisha ya nje, mimi hata kama kitu kimenikwaza lazima nitalia. Yaani hasira yangu lazima nilie, yani kivyovyote vile. Kwa hiyo mama kwa ananiambia ni wewe unafaa sana wewe uliigiza siri za kulia. Kwa hiyo hivyo yani yeye ndo amenipa sana motisha, lakini na mimi mwenyewe nilikuwa napenda sana sanaa.
Na hata mimi nitamani nikuulize kwa nini wewe kila sini unakuwa ni mnyonge, hasa mule kwenye House Girl umecheza sehemu ambapo muda wote ambao unastahili tu ubembelezwe, yani muda wote wewe mnyonge mnyonge tu, unaonewa wewe, ni ndio upo vile au kwa nini unavaa sana ule husika unyonge unyonge hasa?
Mimi ni mnyonge. Mimi ni mnyonge ila mimi pia ni mkali. Mimi kwenye maisha yangu huwa nina mipaka. Na pia mimi sio mgomvi, yani siwezi kugombana na mtu au kujibishana na mtu maneno. Kwa hiyo ikitokea kitu kimenikwaza au kimeniumiza, silaha yangu kubwa mimi ni kulia. Kwa hiyo nikilia najisikia vizuri. Lakini toka nimekuwa au toka mama yangu amenizaa, sijawahi kupeleka kesi yoyote kwamba Christina amegombana na mtu fulani, sijawahi. Mimi ni mtu ambaye ni mnyonge, alafu pia napenda sana kukaa kwa kujitenga. Sipendi kuzungukwa na watu wengi. Maisha yangu ndivyo yalivyo.
Siku ya kwanza ulikuwaje ulivyoingia kwenye Busati, ama nani ambaye alikuingiza Busati, ama ilikuwaje mpaka ukajiunga na familia ya Busati TV
Busati kwanza mwanzo nilikuwa naona kama ni kitu ambacho hakiwezekani.
kuigiza?
Yaani kwamba Busati ndio itakuwa mlango wangu wa kutokea. Kwa sababu mimi Busati itakiwa niingie toka mwaka jana.
Nina group lao la muda sana. Na mtu ambaye aliniunganisha huko ni Chiko. Chiko ni casting manager, tulifahamiana kwenye masuala ya matangazo. Kwa hiyo akawa ananiambia Busati na nini na nini na nini. Unaona? Mimi nikawa simuelewi. Mwaka huu mwezi wa 3 mimi nilikuwa na shoot kwa Cram. Nimeshoot kwa Cram, baadaye sini zangu kwa zikawa zimeisha, nikarudi mjini. Nilivyorudi mjini nikawa naendelea tu na mambo yangu, nikamtumia Chiko message kwa sababu ni casting manager, maana tulikuwa kambi. Nikamwambia sasa hivi niko free. Kwa hiyo ukipata kazi nishtue. Akaniambia sasa kwa nini usiende nini? Tusiende kule ninapofanyia mimi kazi kambini kwetu. Unaona? Nikamwambia wapi? Mbagala. Kule tuna tamthilia moja inaitwa House Girl. Kusema kweli nilikuwa sijawahi kuiangalia. Alivyoniambia House Girl ikabidi niingie YouTube. Nikaanza kukagua. Nikakagua kwa nikasema yes, kweli kidogo naweza nikafanyaje? Nikafanya kazi. Lakini sikumpa majibu kwa kukurupuka. Kwanza nikamwambia mama, nikamwambia mama kuna kambi moja mbili tatu kwa Mbagala. Kwa mtu ananiambia niende, mama akaniambia achana na mambo ya sanaa yatakupotezea muda. Unaona, kwa sababu mimi niliacha chuo kwa sababu hiyo. Akaniambia achana na mambo ya sanaa yatakupotezea muda, focus na vitu vingine. Unaona? Basi nimekaa kama wiki, akaja akanipigia Chiko, uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Njoo sehemu fulani tushuti. Nikawa nimeenda kushuti kwa Lamata. Nimeshuti kwa Lamata pale tulikuwa tumekaa, akawa ananishawishi sana na mkaka mmoja anaitwa Wende. Nilikuwa simjui kwa jina hilo, nilikuwa namuona tu kama mtu tu pale. Kwa hiyo akawa ananishawishi, unaona. Nikamwambia basi sawa, mimi nitakuja, ila nikija nitakaa wiki hiyo moja nitaondoka. Sawa, kweli kesho yake nikawa nimejiandaa jioni saa 1 akanipitia nyumbani, nikaja Busati. Nimekuja Busati nikakutana na Director Abdulkarim. Basi tukawa tumekaa pale
Umetaja jina director umesmile kidogo.
Nimefurahi kwa sababu ni mtu ambaye najivunia, yani najivunia kufahamiana naye. Ni mtu ambaye yani hata nikisema ni shukuru sina jinsi ya kumlipa. Samani. Sina jinsi ya kumlipa kwa sababu sikutegemea kama nitakuwa ZATITY. Unajua kwa sisi wanawake tunapitia mambo mengi sana kwenye sanaa. Kwa hiyo ukipata mtu ambaye amekushika mkono kwa moyo mmoja, yani pasipokuwa na kwamba nifanyie kitu fulani labda ndio ufanye kitu fulani, unajua eh? Kwa hiyo ni mtu ambaye ninamshukuru sana. Yaani nikimtoa mama na baba yangu, mtu anayefuata ni Abdulkarim. Kwa sababu kuna mambo mengi yanatokea kwenye maisha, lakini nathamini sana, yani nathamini sana kwa sababu mimi naweza nikafanya kitu sasa hivi. Mimi na biashara, kabla ya kuja Busati mimi ni mfanya biashara, na biashara ya duka la nguo liko Sinza, lakini biashara yangu ilikuwa ni kawaida tu. Lakini watu baada ya kumfahamu ZATITY kupitia Busati, unakuta mtu anakupigia simu, hivi duka lako liko sehemu gani?
Kupitia Busati.
Unamuelekeza, japokuwa mimi sikai, anakaa mdada tu, lakini nafanya biashara kupitia ZATITY. ZATITY nani amenipa hilo jina? Ni Abdulkarim. Sio, unanielewa, kwa kunipambania kwake. Kusema kweli kwenye maisha yangu mimi, mtu ambaye naweza nikamshukuru ni yeye pamoja na Chiko. Kwa sababu bila Chiko kunileta Busati, mimi nisingekuwa ZATITY na wala nisingekutana na Abdulkarim director. Kwa hiyo ni mtu ambaye namshukuru sana na ninamheshimu sana sana, yani kuliko hata neno lenyewe. Yaani nikisema nashukuru, shukrani yangu nahisi haitoshi.
Kwa nini uliacha chuo? Yaani unaacha chuo kwa nini uache chuo? Swali ambalo kila mtu huenda akatamani afahamu.
Mimi ninajua ni mbishi. Mimi ni mbishi. Mimi babangu na mamangu walitengana. Kwa hiyo shangazi yangu mimi ndo anayenilea. Kusema kwa kunilea simaanishi kwamba nakaa kwake, hapana. Yaani yeye ndo anayejua kwamba huyu binti anahitaji kitu fulani, hata biashara yeye ndo amenifungulia. Na yeye ndo alikuwa ananilipia ada ya chuo, mpaka ninayo passport, nikatia passport nikasome China. Lakini mamangu mimi na familia ya baba yangu ni watu ambao hawaelewani.
Mtengano.
Kwa hiyo mama akaniambia kwamba ukiondoka ukaniacha mimi, ina maana kwamba umeitelekeza Familia yako. Kwa hiyo kila kitu mimi kikawa kimenivunja moyo. Sikuondoka. Kwa hiyo mimi nikabidi niwe nasoma hapa pada. Nimesoma hapa lakini baadaye mamangu mimi ana shida ya moyo. Aliumwa sana. Alivyoumwa nikawa nimestop chuo, nikawa nafanya mambo mengine. Sasa nikaona mbona chuo napoteza muda? Wakati nikifanya vitu vingine huko mtaani napata hela. Naweza nikakizi mahitaji yangu, mamangu akiwa na shida ya 20,000 30,000 naweza nikafanyaje? Nikampatia. Nikaona kama napoteza muda kwa sababu mimi na wadogo zangu watano. Mimi ndo mkubwa, yani kwa mamangu sasa mimi ndo mkubwa. Yupo mtoto wa kiume lakini kama yeye amejali huko. Yani hayo ni mambo mengine, ngoja unanichanganya.
Sawa, nilijaribu kutembelea kwenye TikTok yako.
Niache kwanza.
Nimetembelea kwenye TikTok yako nimeona una marafiki watoto watoto wengi. Mavideo una post post watoto watoto, na hata hapa mtaani tulipokuwa tunapita hapa watoto watoto wengi. Ni nini si niseme kuna nini hapa? Kwa nini marafiki zako watoto watoto tu?
Mimi hata mamangu anapenda kuniambia kwamba nitachelewa sana kupata mtoto kwa sababu mimi watoto wananipenda sana. Yaani hata tukisema tutoke hapa tuende mtaani kwetu, utakuta nikipita watoto wananiita. Sasa kule hawaniiti ZATITY, wanatumia jina langu halisi. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nina nyota hiyo tu ya watoto. Napenda sana na watoto. Wadogo zangu wananipenda sana kwa sababu kwa mfano nimetoka nyumbani jana. Yaani tukifika tu pale getini wakasikia ni sauti yangu, wote wanatoka ndani wananikimbilia. Kwa hiyo tuseme tu ndo nilivyo au ndo yani sijui, lakini
Mama hajawahi kuambia naye kwenye malezi yako ulikuwa unadeka deka hivi labda? Kwa sababu
mimi nadeka mpaka sasa hivi. Mimi nadeka mpaka sasa hivi. Sio tu nikiwa mtoto, mpaka sasa hivi nadeka kwetu.
MR. Tasha, ile siku ambayo kwa sababu ZATITY aliingia kwenye Mr. House katikati kwenye msimu wa kwanza, siku ambayo anatambulishwa kwenye kambi ya Busati TV, nini uliambiwa kwamba huyu anakwenda kuwa mkeo? No. Yaani ulimuonaje yani vile ambavyo anatambulishwa, mapokezi yake ulionaje kwamba atatufaa huyu au
Mimi kwa mara ya kwanza ambao ZATITY anatambulishwa kambini kwetu, kwanza nilipenda muonekano wake. Yes, kwa sababu ukimwangalia ZATITY ni mzuri, ana muonekano wa kamera. Yaani kwamba ukimwangalia mwenyewe anasema yes, hii cast imenyooka. Tumepata mtu. Lakini alikuja, mimi ndo nilikuwa director wake. Sawa? Kwa hiyo kabla ya kufanya naye kazi pia kwanza nikampitia, maana mwenyewe alitoa CV zake. Kwa kumpitia kwenye kazi zake alizowahi kuzifanya hapo awali, nikaona bara lake si dogo. Kwa hiyo nikasema yes, hapa mtu tumepata na kipaji kikubwa sana. Kwa hata alivyoingia kwenye House Girl, alivyoanza kushoot, yani sini ya kwanza tu alishoot, crew nzima pale tulikuwa tumekaa kimya hivi, yani tunamwangalia yeye kwa sababu sini yake ya kwanza sasa anaanza kuonekana. Usiku anampigia simu Chiko
kama mumewe?
kama mumewe kwa kipindi kile. Sawa, anampigia simu Chiko, afu Chiko huko yuko na mwanamke mwingine, alafu huko simu ilikatwa. Kwa baada hapo ZATITY akawa na yani ile sini ya kwanza tu, yani crew nzima pale kuanzia makameramani, ma assistant director, ma directors wote tulikaa kimya, tulikuwa tunamwangalia tu namna ambavyo ana perform ile scene. Tukasema mtu kweli ana njaa. Kwa hiyo naamini kwamba tumepata msanii bora ambaye ana kitu kikubwa sana. Yes.
Kumekuwa na kawaida ya madirector, makameramani na viongozi wote wa kiume kwenye tuseme nini? Magrupu yenu ya uigizaji wanawataka wanawake ambao wanakuwa na ndoto zao za kufika sehemu fulani kwenye masuala mazima sana na maigizo. Kama kiongozi, hii imekaaje? Ama ina uhalali kiasi gani, ama inakuumiza kiasi gani, ama inakufurahisha kiasi gani?
Mimi kiukweli tuhuma hiyo ipo kubwa sana kwamba viongozi kwa mfano director, makameramani kuwataka wanawake kingono ili mradi wapatie nafasi. Yaani tuhuma hiyo ipo kubwa sana, kila sehemu imeenea. Kiukweli mimi binafsi siipendi kwa sababu inatuchafua. Unaambiwa samaki mmoja akioza basi wote wanaonekana wameoza. Kwa kuta madirector bwana ndivyo alivyo bwana, ili wakupatie nafasi kubwa lazima utembee nao. Kwa ile kitu mimi huwa siipendi, anakuwa siipendi. Sio kitu nzuri, inatuchafua wengi ambao hatuna hizo tabia. Kwa sababu hata ukiamua kufanya upelelezi au ukauliza wasanii wangu wote ambao wanafanya nao kazi, bwana ya director Tasha ni vipi, watakupa CV yangu ilivyo. Kiukweli tabia hizo mimi zinanichukiza na si nzuri, na naomba madirector pamoja na makameramani na viongozi wote kwenye tasnia yetu waache hizo tabia, si nzuri, kwa sababu pia wao unakuwa ni unyanyasaji wa kijinsia. Kwa sipendezwi.
Sawa, umeshafika sasa Busati, pap, maisha yako mapya yanakuwa ni haya, upo kambini.
Wenzako walioishi nao vipi, kwamba wewe ndo mgeni, kujitenga kama kawaida yako ulivyosema ni mtu wa kujitenga, ama ilikuwa as a family?
Kwa nilivyofika nilikuwa naishi kawaida, lakini desturi yangu ya kujitenga ilikuwa pale pale, tuseme uongo.
Iko pale pale.
Yeah, yani nilipofika nilikuwa naishi na watu kama kawaida, nilikuwa naongea na kila mtu, lakini kwenye swala zima la kukaa peke yangu.
Yani kupitia jina ambalo umelitengeneza kwenye Busati, mtaani unavyotembea, kwenye daladala, kuna siku ushakutana na kitu unasema da, ili jina la ZATITY mbona kama lili litanitoa roho mimi.
Kuna siku nilikuwa niko Tandika na mama. Tulikuwa tunanunua vitu, alikuwa anachagua nguo za watoto kwenye hizi nguo za mtumba. Sasa nikasikia mtu nyuma yangu anasema, kumbe hata wasanii wananunua nguo za mtumba. Huyu si ZATITY huyu. Mama akaniambia umesikia huko? Unatakiwa uanze kuvaa nikabu. Kwa hiyo nikasema okay, kumbe yani mtu anajua kwamba huyu mtu ni kwamba ana hela, unajua eh? Yani mtu anavyokutazama kwenye tamthilia anahisi kwamba ni mtu fulani una maisha makubwa sana. Wakati ikiwa kwamba sisi ni watu wa kawaida, tunaishi kama binadamu wa kawaida. Kwa hiyo kuna sehemu zingine inakubidi usiende kwa sababu unajua nikienda sehemu fulani mtu ataniona, ataona huyu msanii mbona hivi na hivi. Kwa mfano mimi sasa sipandi daladala. Japokuwa daladala ni kitu ambacho nilikuwa sipandi tokea mwanzo. Sipendi jamu ya kugusana gusana. Lakini sasa hivi kwa 98% siwezi kupanda daladala. Yaani kama sina hela bora hiyo sehemu nisiende tu nikalala ndani.
Kwa star mgumu.
Sana sana.
Kutoka Sinza hadi hapo utasikia boti 20,000.
Unalipa, si unatengeneza brandi.
Star mgumu jamani.
Unalipa tu, sasa utafanyaje?
Kweli. Sawa, tupo sasa ndani ya tamthilia ya House Girl, kwa maana kwamba mdada wa kazi. Nataka nifahamu vile ambavyo ulivyoshiriki sasa uhusika wako. Mwanzoni ulianza ni mwanamke ambaye ana tatizo. Ni tatizo la kupata ujauzito ama ni tatizo ambalo halijaonekana, ilikuwa ni nini?
Mimi mwanzoni nilivyoanza house girl, mume wangu alikuwa anaamini kwamba mimi ndo mwenye shida, kwamba siwezi kupata mtoto. Na ila labda niongelee kwa maisha mengine ya kawaida ya kibinadamu. Mnapokuwa wanandoa, mmeingia kwenye ndoa, mmeoana, inapokuja swala la mtoto kwamba mmekaa muda mrefu bila kupata mtoto, basi yani isiwe kwamba tatizo ni la mtu mmoja, kwa sababu yote yanawezekana. Huenda ikawa tatizo kweli ni la mwanamke, kwa sababu wanaume wengi wanaamini mwanamke ndo mwenye shida. Kumbe hata mwanaume anaweza kuwa na hiyo shida. Kwa mfano mimi nimeolewa na mume wangu mpaka ikafikia hatua akanitaliki, akajua mimi ndo mwenye shida, siwezi kupata ujauzito. Lakini mwisho wa siku akaja kugundua shida anayo yeye. Kwa hiyo mimi sikuwa na shida, yeye ndo alikuwa na shida. Japokuwa yeye aliamini kwamba mimi 99% mimi ndo mwenye shida, siwezi kushika mimba, wakati shida iko kwake.
MR. Tasha, nataka ongea nini hapo kwenye hili?
Kipenzi naona amemaliza hapo kwamba tusipende sana katika akili yetu kudhani kwamba mwanamke labda ndio mwenye matatizo. Hayo matatizo sasa hivi yapo kwa kila mtu. Kwa pindi mnapokaa ndani ya kuanzia mwaka mmoja na kuendelea, hakuna dalili yote ya upatikanaji wa mtoto, itakuwa ni vyema kwamba mke na mume wote walimkaenda hospitali kwa pamoja kwa ajili ya kupima ili kujijua nini tatizo na mkasaidiwa, kwa sababu matatizo yanasaidika yani.
By the way, niwapongeze, imekuwa ni watu ambao comments nyingi zinawahusu ninyi. Watu wanasema bwana, hawa wakitoka house girl, nini house girl mimi sitazami. Niwapongeze, lakini swali kubwa watu wanajiuliza, ni kweli tu wanaigiza ama kuna chochote kati yao? Kwa umenielewa kiutu uzima hapo.
Hapo nimekuelewa. Sisi ni tunafanya kazi. Na licha ya kufanya kazi, sisi tuna upendo ule wa kawaida. Yaani sio wa kimahusiano. Ndio maana hata mtu akiangalia kazi anahisi kwamba hawa watu ni wanandoa au sio wanandoa, kwa sababu tuna ule upendo kwamba tunafanya kazi pamoja. Unajua unapofanya kazi na mtu, ili kazi iwe bora lazima kwanza nyinyi wenyewe mpendane. Kwa hiyo ukifanya kazi na mwenzako kama moyo wako haujaukunjua, hautofanya kazi kwa kiwango kinachostahiki. Kwa hiyo lazima tu kutaonekana kuna tofauti. Lakini unapopewa character kwamba mimi nimepewa character na Tasha, kwamba Tasha ni mume wangu, kwa hiyo natakiwa nibebe uhalisia. Sijui unaelewa, nibebe uhalisia. Ina maana kwenye kubeba uhalisia, kama mtu hujakubali au hujalizika kucheza naye, huwezi ukavaa uhalisia.
Yaani hata kama utalazimisha vipi, lakini tofauti itafanyaje? Itakuwepo. Kwa hiyo mimi na Tasha ni watu ambao nje ya kazi ni watu ambao tunapendana kama marafiki wa kawaida, ni marafiki wazuri, tunaongea vitu vingi hivyo.
Kawaida wanaume ni watu ni viumbe ambao rahisi kupenda sehemu, au tukiona sehemu tumeipenda lazima tuseme sometimes, ila sio lazima unaposema lazima upate. Ama tunapoona kitu viashiria kwamba hapa huenda nikapendwa, huwa wepesi sana kusema. Mzee wangu, kuna siku ambayo ulishapanga kusema leo mimi nasema ukweli, acha tuna maigizo, labda mimi nimemuelewa. Kuna siku ambayo umeshajisikia ile hali, sio kusema, kujisikia tu.
Hapana. Hapana, haijawahi kutokea hiyo siku kwamba mimi nikasema kwamba leo namwambia ZATITY kuwa nampenda. Yaani nje na sanaa, yani nje na, haijawahi kutokea kwa sababu ZATITY mimi ni rafiki yangu sana. Yaani nje na kazi sisi ni marafiki yani kuliko kawaida. Vitu vingi sana waga tuna share pamoja, yani ananishauri, namshauri, umeona? Yes, kwa hiyo sasa mtu ambaye anayekuheshimu mnashauriana mambo mengi, leo hii ukaja kwa sababu hilo neno sawa, upendo upo, lakini pia unaangalia ni wapi pa kuupeleka. Mwisho wa siku kwanza ukapeleka sehemu upendo, afu ukaonekana kama unamvunjia mtu adabu. Yes, kwa hiyo sikuwahi kufikiria.
Uliwaza kwamba nikimwambia ZATITY nampenda huenda akaonekana navunja adabu. Kuuliza wewe wala.
Hapana. Sijawahi kufikiria kwa sababu siwezi nikafikiria kwamba nikimwambia nampenda nitamvunjia adabu, kwa sababu sikuwahi kufikiria kumpenda kama hivyo ambavyo wanavyohisi kwamba kimahusiano. Hapana, bali nampenda kama rafiki.
ZATITY mrembo.
Yes, ZATITY ni mrembo.
Hebu mpambe kwanza, ni mrembo design gani? Hebu msifie kwanza.
Unajua ZATITY ni mrembo mithili ya ua fulani hivi la rozi lile ambao ukiliangalia tu machoni yenyewe linavutia, lakini pia kitabasamu, tabasamu lake ni zuri mno, ana sura nzuri, ana umbo zuri, yani ukimuona mwenyewe asema yes, ni mwanamke mzuri.
Inatosha.
Inatosha. Maneno yako kwa Chiko ulikuwa unayapata? Chiko bedui lile.
Siku bedui sana. Yaani yule ana roho mbaya sana sana. Yaani huko jela alikoenda huko afie huko huko kabisa.
Kile chuma kile.
Sababu ukiangalia hata kipindi kile hapa, ukiangalia House Girl mwishoni baada ya kumwagiwa tindikali, katika kitu ambacho kilichokuwa kinaniumiza ni kwamba sitaweza kumuona tena akitabasamu.
Hebu tusikitike kidogo.
Aya.
Kwa ndo basi.
Ndo basi tena.
Ila huenda ukaachwa. Huenda ukaachwa uone.
Yeye mwenyewe amenipromise kwamba hataweza kuniacha na ananipenda japokuwa atakuwa sioni tena. Kwa sababu kuna mtoto wetu Rujaina anakuja.
Hivi haya maneno kwamba nakupenda wewe tu nini na nini, wewe unaamini wewe?
Yaani naamini kivipi?
Vile nakwambia sitaweza kukuacha mwanzo na mwisho, sio nini na nini. Wewe kipofu, sometimes mtu anaweza kawa anakucheat, wewe umekaa pale kama mtu anakucheat hujali.
Naomba nijibu jamani. Naomba nijibu. Hiyo imenitouch kidogo. Unajua upendo wa kweli upo. Upendo wa kweli upo. Inategemea tu na wewe mwenyewe, kwa sababu mimi na imani kwamba kuna mtu anakuambia nakupenda anamaanisha, na kuna mtu anakuambia nakupenda hamaanishi. Ila upendo wa kweli upo. Kwa mfano, mimi kwenye house girl ni mwanamke ambaye nampenda sana mume wangu, na ahadi niliyompa ni ya kweli kwamba siwezi kumtizama mwanaume mwingine ili hali kwa kuwa yeye ni kipofu, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sababu kama yeye alinikubali kipindi cha matatizo, basi mimi pia sina budi kumvumilia kipindi cha matatizo. Isipokuwa usaliti unakujaje? Usaliti unakuja pale, kwa mfano wakati naishi na mume wangu. Tutolee mfano Chiko. Kwa mfano nilivyokuwa naishi na Chiko, mimi nilikuwa na asilimia tuseme 85 za kumcheat. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke anapenda sana mwanaume wake amjali, amsikilize, aongee naye. Unajua kuna lugha ya kuongea na mtu hata kama mimi sina uwezo wa kuzaa, basi usiniambie maneno ya kufanyaje, ya kuniumiza. Kwa hiyo unapokuta mtu anakuambia maneno ya kukuumiza, kuna muda binadamu unajua kuna mtu anaweza akacheat kwa sababu ya hasira. Unakuta ametukana huko na mwanaume wake, amefika barabarani, kwa mfano vile nilivyokutana na Tasha. Ina maana ningekuwa ni mtu ambaye angekuwa na ni mtu ambaye ana tamaa za kimwili since day one tumekutana, basi siku hiyo tungeenda tukafanyaje? Kwa sababu mimi nilikuwa na stress. Sijui unanielewa. Kwa hiyo usaliti una njia nyingi, ila mapenzi ya kweli yapo.
Hivi zile video zenu zile TikTok unaonaga mnaposti video zenu fulani hivi watu wanaenjoy sana. Hivi ama chochote kweli ni kuigiza tu?
Hapana. Yaani sisi tunafanya kazi na ni marafiki kweli kweli.
Ila amependezana. Wacha unafiki. Hata mashabiki wanasema hivyo.
Asanteni sana.
Mr. Tasha unasemaje, amependezana?
Ukiangalia tumependezana kwa nini leo tumependezana, yani kapo imeenda.
Tutarajie kuwaona tena kwenye kama couple kwenye sini zijazo, ila watu wanalalamika kama ilivyoishia, walitamani waone maisha yenu yatakuwaje baada ya msimu wa tatu kuishia pale. Mumeo kushapata ajali ya macho vile.
Kwa kuwa mimi sio mtunzi wa story, siwezi kujibu hilo. Naomba ajibu Tasha kwa ajili yangu.
Twende ndugu yangu.
Sisi kama kawaida huwaga tunawaachia wao na tunawauliza vipi liendelee. Kwa wao wenyewe wakisema kwamba waendelee msimu wa 4, sisi tunakuja kwa sababu tuna waandishi wazuri, tuna directors wazuri, tuna wasanii wazuri ambao wana performance. Kwa wao wenyewe tu wakisema kwamba bwana iendelezeni, kwa mpaka sasa tunaangalia tu comment zao afu tunapima.
Zamani mimi nilikuwa ni siku ya kwanza tunakutana nilikwambia movie yenu ndefu. Mimi ilinichosha. Na kuna ndio maana nikawa nashangaa movie ndefu lakini mbona kama bado inahitaji. Yaani ndio maana ulivyoniambia kwamba hata mashabiki wenyewe hawakasiriki, naweza kawa ni sahihi. Pale ilipoishia ni sehemu ya 60 62 na bado inahitajika iendelee zaidi. Kapo yenu itaendelea kwenye kazi zingine ama ndo tunaishia pale?
Sasa hapo ni story namna itakavyotuhitaji. Kama mwandishi akiona kwamba sisi kapo yetu iendelee itakuwa vizuri zaidi, ni sawa. Lakini akiona kwamba kapo yetu haisiendelee, story yenyewe ndio itasema, yani kwa sababu unajua story ndio inamtaka mtu na inataka wahusika. Kwa hiyo story yenyewe itaamua.
Naomba niongeze kitu hapo. Jamani ndugu waandishi.
Waandishi tena?
Naomba wanisikilize. Najua wataangalia hii interview. Kwenye upande wa House Girl, jamani naomba tu niongee ukweli, mtu asichukie. Kwenye upande wa House Girl, couple ambayo ni couple pendwa sana ni couple yangu mimi na Tasha.
Mnajivutia kwenu.
Hapana.
So uongo, kasome comment.
Hapana. Wewe fuatilia tu utagundua hicho kitu. Kwa hiyo mtunzi wetu wa story angetupendelea kwenye story nyingine tena. Sio, umeelewa?
Kapo iendelee.
Kapo iendelee, tusiwakwaze mashabiki. Kwa nini tuwakwaze mashabiki wakati sisi tupo? Kwa hiyo ili tuendelee kupata kitu kizuri, unajua watu angalie kwa jicho la pili.
Bana, ujumbe kwa viongozi wa Busati TV. Bila shaka hii video utaitazama. Wao wanavyosema kwamba wao ndo best couple kwenye House Girl kwenye Busati TV.
Hiyo haina.
Wanaomba hii couple iendelee. Kama mkiona kwamba inahitajika iendelee, basi ruksa. Bila shaka hata mashabiki zenu wanapenda kwa kitu.
Ndio, yani 99% na nikiwepo mimi wa 100. Tunapenda sana hii kapo endelee kuwepo kwenye kazi zingine. Inshallah Mwenyezi Mungu atie wepesi.
Inshallah. Ndugu yangu maliza.
Mimi niseme tu kwamba wale wote ambao walikuwa wanatamani kutuona mimi na ZATITY tukiwa pamoja, nadhani leo tutakuwa tumewakata kiu yao. Yes, tupo pamoja hapa. Kapo pendwa ya House Girl na Busati kwa ujumla. Niseme kwamba sisi tunawapenda sana, lakini pia nipende kuwashukuru mashabiki ambao walikuwa wanatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi natumia Mr. Tasha, natumia ZATITY.
Atasema mwenyewe, wewe maliza yako.
Mimi natumia Mr. Tasha katika mitandao yangu yote ya kijamii. Wametufuatilia huko, naona komenti zenu mnasema kwamba sijui kapo tamu, kapo nzuri. Hii pia ilipelekea hata mwandishi kusema kwamba ikapo nataka iendelee mwanzo mpaka mwisho kwa sababu ya komenti zenu nyinyi mashabiki ambao mnatufuatilia. Kwa hiyo niseme asanteni sana, endeleeni kutufuatilia, lakini pia tumwageni komenti nyingi.
Muishinde kapo ya Zuu na Kai.
Yaani sio tuishinde, tumeshaishinda. Kwa hiyo endelee kutumwagia komenti nyingi sana, tuendelee kuwa juu zaidi. Kiasi kwamba hata alichokisema kipenzi changu hapa ZATITY kwamba mwandishi mwenyewe aseme hii kapo sitaki kuiacha, lazima kwenye story mpya iendelee. Yes.
ZATITY.
Nimefanyaje?
Maliza. Ongea kile ambacho unahisi sijakuuliza, chochote kile, jimwage sasa.
Okay. Mimi nitaongea kwa niaba ya wasanii wenzangu kabla sijamaliza. Wasanii wa Busati. Unajua mnapofanya kazi lazima muwe na upendo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ningependa kuomba wasanii tuwe na upendo, tusiwe na moyo wa chuki, kwa sababu kila mtu anafanya kazi kulingana na nafasi au kulingana na karakta, kitu gani kinahitaji. Kwa hiyo yani sio lazima tu ni kwamba tuishi kwa kupendana.
Hicho ndo ambacho nakiomba kwa wanawake na wanaume pia. Kitu kingine jamani, naomba mkanifollow. Naomba mkanifollow kwenye mitandao ya kijamii. TikTok natumia ZATITY_actress na Instagram pia ni jina hilo hilo moja. Kwa hiyo naomba mkanifollow, na pia nawaahidi kwamba sitowaangusha kwenye kazi nyingine itakayokuja, sitowaangusha. ZATITY ndo kwanza moto kama kuwashwa ndo unawashwa sasa hivi. Kwa hiyo tukae tayari, nitabadilika kimuonekano, mavazi, nitakuwa ni mtu mpya na nitaperform kwa kiwango cha hali ya juu. Nawapenda sana mashabiki zangu. Tunaomba muendelee kutufuatilia mimi na MR. Tasha. Na pia msisahau kucomment jamani, tunahitaji comment zenu.
Kwamba kapo bora.
Hivyo.
Basi mimi nashukuru kwa muda wenu jamani.
Asante sana.
Bwana, nimejibu kile kitu ambacho mlikuwa mnajiuliza. Bila shaka kila mtu atakuwa amepata kile ambacho alikuwa anatamani akisikilize ama akisikie. Wengi walikuwa wanatamani wamuone ZATITY akiwa na MR. Tasha. Tayari nimeshaongea nao mambo mengi sana. Kazi yako ni moja tu. Baada ya kuitazama hii video usisahau kulike na comment. Wao wanasema kwamba wao ndo best couple, ukiachana ile ya Kai na Zuu, ukiachana Kibendu wote anasema wao ndo the best. Hebu comment tuambie hapo kwamba ni kweli hii inastahiki kuwa couple bora, inastahiki kugawa tuzo hapa Busati TV. Lakini kubwa zaidi kwenye haya ambayo wameyazungumza, hebu tuambie jinsi gani ambavyo umefurahishwa, lakini tuambie jinsi gani ambavyo unafurahishwa na uigizaji wa ZATITY, vile ambavyo unakoshwa na wapi ambapo amekukosha zaidi. Msafara wa mamba na kenge wa kosi, sio tu kwamba amekufurahisha na kama amekuchukiza. Kuna sehemu kwamba ZATITY alikukela, tuambie kwenye comment ya bwana, sehemu fulani ZATITY umenikwaza. Vile vile na MR. Tasha, kama kuna sehemu ambayo amekufurahisha, kama kuna sehemu ambayo amekukwaza, tuambie kwenye comment. Wao wenyewe kwa muda wao watakuja kusoma hizi comment, mashabiki wao waone kile ambacho mmekisema. Kubwa zaidi, nenda kawa subscribe kwenye YouTube channel yao ya Busati TV. Nenda katazame kazi zao, kafanya chochote ambacho unaamini kwa kufanya hivyo utakuwa umewasupport na wao na mitandao ya kijamii, Instagram ZATITY kule MR. Tasha, TikTok kwa majina hayo hayo. Hii ni YouTube channel ya Nyundo TV. Kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kwenye YouTube channel hii, usisahau kusubscribe. Thanks for watching. Till next time.